Salamu kwa watakatifu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Natumai video hii itakupata vyema. Ninaomba kwamba mafundisho yabadilishe maisha yako na kuruhusu ukuaji katika roho na ufahamu wa Mwenyezi Mungu. Asante na ubarikiwe. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Funzo la leo ni shetani hutumia watu. Lengo la funzo hii ni kueleza jinsi shetani hutumia watu kuendeleza ajenda yake mbaya. Kwa kutangulia, nitasema kuwa shetani hawezi kufanya lolote kwa kujitegemea. Shetani anategemea matumizi ya mbinu au watu kutekeleza ajenda yake mbaya. Shetani anatumiaje watu? Shetani hutumia watu kwa njia tofauti. Mfano ni kupitia ukatili wa polisi na uhalifu mwingine dhidi ya ubinadamu unaofanywa na maafisa wa usalama na wanadamu. Mfano mwingine ni kupitia uzembe wa maafisa wa matibabu. Mfano wa tatu ni kupitia ufisadi wa wanasiasa na viongozi wa serikali. Mfano wa nne ni kupitia roho chafu na pepo mbaya katika marafiki na familia ya karibu. Kwa nini shetani hutumia watu? Shetani hutumia watu kwa sababu wanadamu wanaweza kuwa mlango ambao moyo na akili ya mwanadamu yanaweza kudanganywa. Mfano ni jinsi shetani alivyojaribu kumtumia Petro kumzuia Yesu Kristo asiende msalabani, kama tunavyoelezwa katika kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wa 22 hadi wa 23. Shetani alitumia woga wa Petro na kutoelewa kwake kuhusu utume wa Yesu Kristo. Mfano mwingine ni jinsi shetani alivyomwingia Yuda ili amsaliti Yesu Kristo, kama tunavyoelezwa katika kitabu cha Luka mlango wa 22 mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Shetani alitumia uchoyo wa Yuda. Shetani anaweza kutumia udhaifu wa kibinadamu ambao unasababisha uharibifu wao wenyewe. Je, tunashughulikiaje tabia ya shetani kuwatumia watu? Ni muhimu sana Kusimamia mahusiano yetu na kuweka mipaka inapobidi. Biblia pia inazungumza kuhusu hatari ya kuwa na marafiki wabaya kama tunavyoelezwa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 33. Wakati mwingine unahitaji kumkemea shetani unapoona matendo na tabia yake ikidhihirika, kama tunavyofundishwa katika kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wa 23. Kwa kumalizia, nitasema kuwa inawezekana kupinga ushawishi wa shetani mahali fulani na wakati fulani, kama tunavyofundishwa katika kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari wa 7. Wakati mwingine tunachoweza kufanya ni kuomba neema ya kustahimili mambo ambayo ni zaidi yetu kama usaliti. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote siku zote. Amina.